Zo babazo nakwenda jenga mji wa kwako. Vivi lero ni here unalagana unaenda ukajenge mjiyo. Ivoyaro mimi navoya heshima iliyo bomu na mahenzo ga ajabu. Maana mahenzo gaga gakwako nigakala ganambola kwa Mulungu. Maana kala umwamini unamanya henzo ra Mulungu ni no aliko Yesu. Kwa hiyo vugula moyo ujisikire una uhuru wa kuishi tototo na yumtezangu kwa amani na furaha wakati wosi, na ndio kala na uhuru naye andakala na uhuru nawe, ukale mtu wa kucheka siku uche mwanangu usukirwe ujichokoswa kakimanyikana. Kala na moyo wa furaha siku zosi, kala na moyo wa mahenzo siku zosi. Ufikaho nyumbani ukale na uhuru na jazi na kushughulika na jaziyo kwa henza erorisho na henza baba yo mama. Maana haho na hauka kuko wendako kuna jazi, wendako kuna lume wa hoho, wendako kuna hata wifizo, hata majirani pia. Ninavoya kwa huruma za Mulungu ukale na moyo wa kuhenza nzio herorisho na henza nzio ha. Kale na moyo wa kuheshimu aziazi herorisho na heshimwa. Na jinsi ulivyozirichira kwa jazi ndo jinsi nao manda kuhokera na moyo wako wosini, na unaishi maisha madzo ga uhenzi. Kwa navoya kwa huruma za Mulungu malagizo gaga manji urigona gasikira haha gazanza gachuo na hata mioyo ya jazi na miminika kwako. Ninavoya uhochere maneno gaga wasia wa jazi, wasia wa Mulungu uandikwe kaiza kibao cha moyo wa kwako, upate kugatafakari usiku na mchana siku zote za maisha yako, ili upate kuishi maisha mazuri duniani, kwa sababu undakalozipata mausia ga jazi na mausia ga Mulungu. Mulungu akufugulire mihaka ya shughuli za kwako. Mulungu akufugulire mihaka ya akili za kwako na nia za kwako. Nia za kwako zikale mwenga na mlume, mkale mwatu akunia mamwenga na kwaza mamwenga na mahendo mamwenga, kusudi baraka za Mulungu zipate upenyo kazi za maisha yenu, na kazi zenu zindabarikiwa, na kazi zenu Mulungu andafugula mihaka ya kazi zenu. Mwendaho na kombola Mulungu akale mbele zenu. Yesu Masihi amutangulie, akale taa ya magulu genu, kiza cha shetani kisiapate hata siku moja. Furaha ya Mulungu ikale ndani mwenu. Mutafutaho Mulungu arichire baraka za ajabu. Are sisi uricho uzirichira baraka kuna sombo za kwenu kaiza mioyo. Mulungu pia asikire dua zizi na akaweze kuvugula milyango ya kazi zenu, avugule milyango ya nuru. Inavo ya nuru ya ajabu kala manga ya zenu na anga ya shetani kuanzia zizi vivi isimupate, lakini anga ya mbinguni ipate kumshukia na ikapate kuwatendea mema. Pesa zangu ona uso kwako ni lero kuona, nafikiri vipi lero zanza kuona. Yuyo ni mufaha wangu kaiza sisi wasichana ni msichana wa kwanza were kwa sana viusiriana, lakini navoya mahenzo ga Mulungu gakale manji kaiza moyo wako. Muhoho yuyu hunakupa sio kala huna mulata kwa kahumwenza. Kuna mwenza sana na chamba ni kubaki undamba bakia, lakini kwa sababu ni jilagane cha Mulungu mimi nakupa muhoho yuyu ukamutsunze na yakutsunze, mutsunzane, muhenzane na Mulungu pia andatima na ndamwandaramati. Mana mrijo mndakwizanya na mndakala hamwenga, Mulungu andazidi kuvugula milyango.
Kala wera kakuvugulira robo, andavugula nusu. Kala wera kakuvugulira nusu, andakuvugulira zaidi na zaidi. Na baraka zenu zinamiminika. Munda mwana Mulungu akihenda mabomu na ajabu. Navoya muujiza wa Mulungu mtimire, na nyezi ya Mulungu ipate kwala kazi za maisha genu, na Mulungu amupe baraka za roho. Simu oho. Mimi naanza roho siwezi muoho. Bwana Yesu asifiwe. Napenda baraka za watoto ziambatane pamoja nanyi, na baraka za kutafuta. Milango isifungwe, ipate kufunguliwa jioni ya leo, ipate kufunguka marudufu. Pia vile vile mpate kumheshimu Mungu. Vile ambavyo mmetunzwa katika elimu ya kiungu, Esther umetunzwa katika elimu ya kiungu, tafadhalini msimwache Mungu. Mimi nimeona faida katika maisha ya kiungu. Vile nyinyi mmempenda Mungu mkiwa watoto, pia mimi nimempenda Mungu nikiwa mtoto. Na hata sasa niko miaka 70 na nikiwa nampenda Mungu. Kwa hiyo furaha ya Mungu ibaki ndani ya mioyo yenu. Furaha ya Mungu ibaki katika wazazi wenu. Mkimheshimu Mungu, mtaheshimu wazazi. Mkitaka baraka za Mungu, mheshimu wazazi. Mheshimu watu wote katika boma, pia na hata majirani pia. Uwe msaada kwa majirani na uwe tumaini kwa majirani pia. Kuna hata nyanya zao, kuna hata wageni wao. Ninaloomba uwe mama wa watu wengi. Ukipenda huduma ya Mungu itakukuza sawa sawa vile Mungu apendavyo. Baraka za Mungu zikamiminike, zikawe chemichemi ya uzima katika maisha yenu siku zote za maisha yenu. Mukiza haha mimi nami nikale ndagwira hata kusashasesha. Mukiza haha ikale ni amani. Siuza kwa mwanzo wesa wakuza kuno kuna mashauri. Hayo mashauri mimi siyataki, kwa sababu kama ni mashauri mzikosana hawezi kugawa. Mimi jori sangu kahi kahi yatu nahanza mwanangu siku kahi kahi kosa kariricha, lakini mnapokosana mnasolve hiyo kosa pamoja katika nyumba yako. Sababu yona mama yasumai kwa sababu mnarinda ushuhuda wa kweli. Pagago machacha umanje navoya Mulungu amuhase mulaso wa Yesu kanene madzo kaiza maisha genu, muishi kwa amani siku zote za maisha yenu. Ashauri yenu mwapeni heshima. Ani ashauri yenu navoya heshima bomu kwa Mario Imasoro. Nichona kuna utunzo muzidi kidogo, hata baba yasumai mwana huyu ni mshauri. Esther uchona na utunzo nilinga aliko ndimwambira kwa sababu asukiri. Huyu ni mshauri aliko Yesu gaga genu gamanya nini nkarira aibu za kwenu sikale kwanza muishi na heshima yenu Mungu na Mulungu akale hamwenga nanyi siku zote za maisha yenu. Na voya utunze wa Mulungu zaidi wa mwanadamu ukale maishani mwenu. Mulungu afasi.
Zanena gosi gaga alasimpire mikono ngamulaga ni kisha kama ndikumbukizire na mpaka mpire mikono ni mulage vivi fundakala za kunyakira kitu ndamulagira ha baadaye gaga huzotengesa hawa za kunya kumuhasa ndaza humbire atu sini mario haha kala ndakuza kipindi hancha sawabu baada ya kicho kipindi kuriahu kuna masufuria kuriahu gaga mala mahungu gaka geswe gale ni mahungu chakuria ni kinji mtu asiuke ha urie tautsukule wize mfukoni chakuria kikuria kakijoha kana mtu kala auke ambe kala kharirie kuna chakuria kinji kuriahu ninu ajeni muzokuza mbola kanelasko kwanza baada ya chakuria halafu mtatasa keki baada kala mzagonya kuria hana mtande kwenda Hana keki aha ambayo mndetosa nini hata mimi nirie na mama Yesu aile. Kwa vivyo vivi mala nipe mikono eni wanangu niusiane ishara sangazo mamzaripata hahakana mtukuka nimurie kuwa Yesu amu.
Wewe ondoka hapo mbele. Wewe ondoka hapo mbele.
Keki
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo.
wamerembeka, wanapendeza,
Waweza kumpa yeyote unayependa.
wanacheza kwa madaha,
Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda.
wakionyesha nyuso za tabasamu.
Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu, nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda.
Ukiangalia wayo hadi utosi, sina la kuanza.
Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wow, nampenda.
Kwa kweli inapendeza,
We, ana.
Hey, kweli
Ondokeni hapo.
inapendeza sana.
nampenda.
Ondokeni kabisa hapo. We.
Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonyesha.
Nabariki keki hii mikononi mwako ukapate kuibariki na kuitakasa, tujapoitumia hata Mungu wetu ukatusaidie katika mwili na nafsi, pia ukatuongoze katika maisha yetu. Kwa hayo machache tumeomba na kuamini.
Okay. Maharusi yake wamefanana, wanakaa, umepata msimamizi wa sawa, mnafanana kabisa kila kitu mnakaa. Okay. Kwanza atawaosha mikono, alafu ndio tutaenda katika kukatisha hiyo keki. Haya, anafanya kazi yake vizuri, anawaosha mikono wageni wake wote.
Mume mtarajiwa, yani anamuelekeza hapa, fanya hivi. Jamani, bwana harusi, umebahatika sana hapa. Yani watu wanasema umeshinda loto hapa, yani umeshinda zaidi ya hiyo, manake
Halo, aise. Watu wazima watatu watatu, chakula vinatosha vivi. Atua hawa hahu, atu wazima.
keza vizuri mambo haya. Haya, wanakata keki yao jamani, shangwe na vigelegele. Harusi tunayo hatunayo? Ona msimamizi anavyojielewa jamani, anamuelekeza hivi ndivyo tunafanya. Tupatie mziki DJ kiasi wakiendelea kukata.
Jamani mwenzenu, leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Mafundisho ameshika jamani, maana mwalimu ni bora sana. Haya,
Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu.
tunaenda katika kipindi kingine ambapo bibi harusi wetu mtarajiwa atalisha msimamizi wake, alafu na msimamizi pia atamlisha, alafu tutaenda kwa bwana harusi mtarajiwa na msimamizi wake.
Maua haya nimeleta kwa ajili ya
Leo hawatalishana bado, tunaenda na mpangilio. Kwa hivyo wataanza bibi harusi kwanza and then mtarajiwa, alafu bwana mtarajiwa. Karibuni sana. DJ, twende nalo.
Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Yeah. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayempenda. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu, nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wow, wow, wow. Nampenda. Hey, hey, kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu.
Yes.
Haya, sasa msaidizi anaenda kumlisha keki bibi harusi wetu mtarajiwa kwa upendo kabisa. Shangwe na vigelegele jamani. Haya, wanaenda kupata kinywaji cha kuburudisha keki ile kwa upendo jamani. Inapendeza hii jamani, tuwashangilie hawa. Inapendeza jamani. Haya, sasa tunaenda kuangalia upande wa pili.
Mbali mpaka hapa, watakuwa wameshirikiana na kufundishana mambo mengi.
Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu.
Jamani, shangwe na vigelegele hapo.
Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema
Kinywaji sasa ndio hiyo, wanashare kinywaji chao.
wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri,
Jamani, wanashare kinywaji ndio hapo.
wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite.
Zawadi kwa pamoja.
Yangu Bwana wastahili ibada yangu Bwana,
Kwa hivyo mzee Kengasharo, mahali ulipo, fika ya maeneo, wewe ndiye ambaye tunakusubiri.
umeinuliwa sana, jiachie wewe. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh. Nina sababu ya kukusifu wewe Yahweh.
Wazazi wa Esther wakuwa wamepeana zawadi kwa watoto wao.
Nina sababu,
Pia namwona kakangu akienda kupeana zawadi.
nina sababu, mimi nina sababu tena, nina sababu kukusifu wewe. Usijifanye, jiachie wewe.
Tunaweza kuleta zawadi kwa pamoja, wale ambao tumesalia kwa pamoja kabisa, tulete zawadi.
Ukuu wako, uaminifu wako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana.
Na leo ambao tutabaki, kuyeni zawadi.
Matendo yako, uaminifu wako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Yale umetenda yananishangaza, yale umetenda ni makuu sana. Nina sababu, mimi nina sababu tena.
Tayari wazazi wamepeana zawadi. Marafiki tulete zawadi, ndugu tulete zawadi, na sisi sote ambao tumesalia, ambao tutapeana zawadi, tumeweza kusalia na dakika 4 peke yake.
Ale, ale.
Kwa hivyo marafiki wenye ambao hawajaleta zawadi, kwa hivyo tulete zawadi. Tumebakia na dakika takriban 4 tuweze kufunga zoezi hilo. Wana band
Upo single,